Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, sharh ya Usul Thalatha, na leo tunaangalia katika arkanul iman. Anasema arkanuhu, na nguzo zake, imanu sittatun, zipo sita. Ya kwanza, antumina billahi, umwamini Allah, wal malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama, wa tu'mina bil qadari, na vile vile uamini qadari, khairihi wa sharrihi, za kheri katika hizo kadari na za shari, kwamba Allah amekadiria ndio maana yakatokea. Hawezi kutokea kitu chochote kile bila kukadiria Allah tabaraka wa taala. Wadalilu ala hadhihi al-arkanu sittatun, na dalili ya hizi nguzo sita hizi ni qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum, sio wema kuzielekeza nyuso zenu, qibala almashariki wal maghrib, upande wa mashariki na magharibi, ikawa ndio imetosha kwamba ushatekeleza wema. Walakin albirra, lakini wema hasa, man amana billahi, yule ambaye atakayemwamini Allah, wal yaumil akhiri, na akaamini siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama, wal malaikatu, na akaamini malaika, wal kutubi wal kitabi, na akaamini vitabu, wan nabiyina, na akaamini mitume, huyu ndio atakuwa ameamini. Surati al-Baqara ya 177. Wa dalilu al-qadari, na dalili la qadari vile vile, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala aliposema katika surati al-Qamar ya 49, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio maalum. Anasema katika sharhi, anasema qauluhu an tu'mina billahi, aliposema hapo kwamba ya kwanza katika nguzo sita, an tu'mina billahi, umwamini Allah. Al-imanu billahi yatadhammanu arba'ata umur, imanu billahi, kumwamini Allah kuna kusanya mambo manne. Al-awwal, la kwanza kabisa, al-imanu biwujudillahi ta'ala, kuamini kuwepo kwa Allah tabaraka taala, yani uamini wewe uwepo wake Allah, kwamba Allah yupo, lazima uamini hivyo. Waqad dalla ala wujudihi, na hakika imejulisha juu ya kuwepo kwake Allah tabaraka taala, alfitratu, umbile lenyewe limejulisha hivyo, wala aqli, na akili, wa shar'a, na sheria, wal hissi, na hisia vile vile zimeonyesha dalili hiyo kwamba Allah yupo. Ama dalalatul fitra, ama dalili za kimaumbile, ala wujudihi, juu ya kuwepo kwake Allah, fa inna kulla makhluqu, basi hakika kila kiumbe, qad futira ala al-imani bi khaliqihi, kimeumbwa juu ya kumwamini muumbaji wake. Min ghairi sabaqi tafkiri, pasipo kutangulia kufikiri, au taalimi, au kujua, kuwa na ilmu ya kujua. Kwa umbile lenyewe tu kwanza linatambua hivyo. Wala yansarifu an maqtadha hadhihi alfitra, na wala haiwezi kuondoka nafsi kutokana na katika kile yale yanayotakiwa na umbile hili, yani kumtambua muumba wake, illa man taraa ala qalbihi ma yusrifuhu anha, isipokuwa yule ambaye kitaingia katika moyo wake kile ambacho kinamsarifisha, kinamuondoa yeye katika kuamini hivyo. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min mauludin, hakuna mwenye kuzaliwa yeyote, hakuna yoyote mwenye kuzaliwa, illa yuladu ala alfitra, isipokuwa anazaliwa katika umbile la kumtambua Mola wake, la Kiislamu manake na kumtambua Mola wake, anazaliwa hivyo. Fa abawahu, basi wazee wake wawili, yani baba yake na mama yake, yuhawidanihi, wanaweza wakamfanya kuwa ni Yahudi, au yunasiranihi, au wakamfanya yeye kuwa ni Nasara, Au yumajisanihi, au akamfanya yeye kuwa ni majusi. Hii hadithi ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 1359 na Muslim katika rakamu 2658. Hadithi hii hapana, hii hadithi ameisimulia Imam Bukhari peke yake, na hapana, Bukhari na Muslim wote kama nilivyosema. Wa ama anasema wa amma dalalatu al-aqli, ama dalili za kiakili ala wujudi llahi, juu ya kuwepo kwake Allah Taala, fa anna hadhihi almakhluqati sabiquha wa lahiquha la budda laha min khaliqin. Kwani anasema basi hadhihi almakhluqati, hivi viumbe vilivyoumbwa hivi, sabiquha wa lahiquha, kutangulia vilivyotangulia na vile ambavyo vilivyokuwepo kwa sasa hivi, la budda laha min khaliqin, havina budi viumbe hivi vilivyoumbwa hivi viwepo na muumbaji, ambazo aujadaha, ameifanya viwepo. Idh, kwani la yumkin an tujada nafsaha binafsiha, nafsuha binafsihi, haiwezekani nafsi wenyewe ikaifanya iwepo nafsi yake yenyewe, nafsi hiyo hiyo ikafanya nafsi yake kwamba iwepo tu, haiwezekani hivyo. Wala yumkin an tujada sadafan, na haiwezekani vile vile kiumbe chochote kuwe kipatikane kwa kutokeza, kama kimetokeza tu ghafla kipo basi, hakuna aliyokifanya kiwepo, haiwezekani hivyo. La yumkin an tujada nafsaha binafsiha, haiwezekani kuifanya nafsi kuwepo nafsi yake yenyewe. Lianna shay'un la yakhluqu nafsahu, kwani hakuna kitu chochote kinaweza kuiumba nafsi yake mwenyewe, hakuna. Liannahu qabla wujudihi, kwani kabla ya kuwepo ile nafsi yenyewe ile, maadumun, ilikuwa haipo. Fakaifa yakunu khaliqan, itakuwa vipi kwamba hii ndio iumbe? Itaumba vipi na wakati kabla ya kuumbwa kwake haipo hii? Itaweza vipi kujiumba yenyewe? Itaumba namna gani? Wala yumkin, wala haiwezi an tujada sadafan, hii kiumbe hii nafsi ipatikane kwa kuchomoza tu ghafla tu ikawa ipo tu, haiwezekani hivyo. Lianna kullu hadithun la budda lahu min muhdithin, kwani kila kilichozuka hayapana budi kiwe kitu hicho kipoepo, kile kilichomzusha kafanya mpaka kafanya kiwepo. Walianna wujudaha, kuna kule kuwepo, kuna kwamba kwa kule kuwepo kwake kile kitu, ala hadha nidham, kwa mpango huu albadii uliokuwa mzuri kabisa, watanasuqu mutaallaf, na kule kupangika kushikamana kwake kulikojulikana kabisa, wa irbatu almutalham multahimun, na kule kufungamana kwake multahimun, kulikopangana kabisa, baina alasbabi wa musababatiha, kati ya ile sababu na yule aliyosababisha ile sababu, wa baina alkainati ba'dhuha ma ba'dhi, na kati ya vile vitu vilivyokuwepo baadhi yake kwa pamoja na baadhi nyingine. Yamna'u man'an batta, inazuia uziaji wa kukata kabisa, an yakuna wujudaha sadafa, kuwa kuwepo kwake kitu kile kwamba kimechomoza tu, haiwezekani hivyo. Idh, kwani lam yujad sadafan laisa ala nidhami. Idh anasema idh, kwani almawjudu sadafa, kitachokuwepo kile kwa kuchomoza tu, laisa ala nidhami fi asli wujudihi, hakiwezi kuwa katika nidhamu, katika mpango, katika asili ya kuwepo kwake, haiwezi kuwa na mpango. Fakaifa yakunu mutanadhaman, basi kitakuwa vipi tena kitu kile kipangikwe, hali bakaihi, katika hali ya kubakia kwake, kwamba siku zote katika hali ile ya kupangika kwa kizuri tu, itawezekana vipi? Kama kwenyewe tu kutokezesha tu hivi ikatokezea katika nidhamu, katika asili yake, hakiwezekani. Kitawezekana vipi tena kiendelee kudumu katika hali ya nidhamu ile ile, hala bakaihi wa tatawurihi, yani kubaki kwake na kuwa muda mrefu ipo, nikabaki katika nidhamu vile vile kama ilivyo dunia inavyoonekana hivyo kwenda.
Wa idha lam yumkin an tujada hadhihi almakhluqati nafsaha binafsiha, na ikiwa haiwezekani kupatikana hivi viumbe nafsi yake kwa nafsi yake yenyewe, yani nafsi yenyewe kujiumba yenyewe, wala an tujada sadafan, wala kupatikana kwa kuchomoza tu hivi afu kikawa katika nidhamu na mpango mzuri, taayana, inabainika an yakuna laha mawjudun, viwe viumbe hivi vina yule ambaye alivyovifanya viwepo. Wa huwa Allahu rabbul alamina, naye ndiyo Allah bwana wa ulimwengu wote. Huyu ndio aliyefanya hivi vitu, ndio aliviumba hivi viumbe na akavifanya viwepo baada ya kuwa havipo hapo mwanzo. Bado hii darsa inaendelea maelezo yake, lakini insha Allahu taala alyawm naktafi bihadha, leo tutashozeka na hapa tulipofika, insha Allah tutakuja kuendelea anaposema qad dhakara Allahu taala hadha dalil alaqli, kwamba Allah ametaja hizi dalili za kiakili. Tutakuja kuangalia dalili za kiakili ambazo Allah akazitaja na namna nyingine ya dalili za kujulisha uwepo kwake Allah. Maana tumefanya vitu vingi tu tumesema vinafanya viwepo. Mambo manne tumesema. Ya kwanza tumesema dalili ya fitra, ya pili ndo ya kiakili, halafu inakuja dalili ya kisheria na hisi insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.